Tunaliomba Baraza la Michezo Taifa kuagiza TFF izuie uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika kwa muda mpaka hizi taratibu nyingine ziwekwe sawa, ambazo sisi hatutoruhusu zifanyike. Lakini ombi letu la pili, kubadili ibara ya 30 ambayo inaongelea hizi endorsement 5. Utaratibu huu upo kimya. Kuwepo kimya unafanya kuna watu, kuna mazingira yataweza kutengenezwa wakanyimwa haki zao za msingi. Ombi letu la tatu, tunaliomba Baraza la Michezo Taifa liagize marekebisho ya ukomo wa uongozi kwa kuzingatia sera ya maendeleo ya michezo. Inaonekana kwamba kuna mabadiliko yalifanyika hapa ambayo hakufanyiwa na mkutano mkuu wala hatuna vithibitisho vya msingi. Kwa baraza lizingatie marekebisho hayo ya ukomo kama itawapendeza, lakini sisi binafsi tunapendekeza yabaki yale ya awali. Lakini ombi letu la mwisho, tunaliomba Baraza la Michezo Taifa lipitie kanuni ya uchaguzi ambayo inatutaka kuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini na subordinates wao. Lakini mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanatakwa kuwa wanasheria tena mawakili. Lakini baada ya huu mchakato huu na majibu ambayo yalitolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF kama wanasheria pamoja na mawakili, yalituvunja sana moyo, kwa sababu matakwa yanamtaka mwenyekiti, makamu mwenyekiti kuwa mawakili, yaani wanaofanya shughuli za kiwakili. Sisi tulijiuliza sana, je, maamuzi haya yanayofanyika kinyume na kanuni na sheria zinazoongoza kweli yanaweza kuwa yanasimamiwa na mtu sahihi? Tukajiridhisha kwamba huyu ambaye ndiye mwenyekiti hana vigezo vya kuwa katika nafasi ile, kwa maana ya kwamba hajishughulishi na shughuli za kiwakili. Tunao mtandao maalum wa mawakili ambao unawatambua mawakili active ni wapi, wasio active ni wapi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, pia mnaweza mkatusaidia. Na mwisho, msimamo wetu ni upi? Baada sasa ya kuweza kupiga kelele kwa wadau wenzetu wa michezo, baada sasa ya kupeleka maombi yetu wizarani, Baraza la Michezo, lakini pamoja na katika vyombo vyote stahiki, tunaamini kwamba vyombo hivi ni sikivu na vitafanyia kazi mchakato huu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi unaotegemewa kufanyika mwezi wa 8 mwaka 25 mkoani Tanga. Msimamo wetu ni kwamba endapo haya hayatofanyika, nia yetu ni ya wazi na wala haijajificha popote kwamba tutakwenda mahakamani kufuata taratibu za kisheria ili mahakama izuie uchaguzi huu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Yaani tutaiomba mahakama itusaidie kufanya judicial review, yaani maombi ya mapitio. Huu mchakato kidogo umekuwa na ukakasi. Kwa hiyo ni msimamo wetu na utabaki kuwa msimamo wetu. Uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika umejawa ubatili, na kama wadau wa michezo, wanasheria, mawakili, hatutokuwa tayari kuona ubatilifu huu unaendelea.